Naam, mtazamaji, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba mmoja kati ya wadau huyu hapo bwana si mwingine bali ni Dudubaya. Dudubaya bwana amekuwa na hii tendency ya kuwasema mastaa pale ambapo anaona kwamba vile wanateleza kwa namna moja au nyingine, basi moja kwa moja bwana Dudubaya amekuwa akiwanyoosha mastaa wanaofanya vitu vyeusi kama hivyo. Sasa jambo ambalo limekuja kumake headline hivi karibuni bwana ni kwamba Dudubaya bwana amekuja kumwashia moto Diamond Platnumz. Dudubaya ameamua kumsema Diamond kutokana na baadhi ya ngoma ambazo zimetoka hivi karibuni, ambapo Diamond bwana humo ndani dress code yake imekuja kumkwaza Dudubaya, yani hajapendezwa kabisa na the way ambavyo Diamond alikuwa anavaa katika hizi nyimbo ambazo amezitoa hivi karibuni. Tukizungumzia suala la nyimbo ambazo Diamond amezitoa bwana, na hapa moja kwa moja bwana tunalenga nyimbo kama vile Happy na Joy. Yani hii Happy ni nyimbo ambayo Diamond mwenyewe ameitoa peke yake, lakini pia hii Joy ni nyimbo ambayo Diamond ameshirikiana na mshikaji wake wa karibu kabisa anayefahamika kwa jina la Juma Jux. Hizi bwana ni nyimbo mbili ambazo zimetoka mfululizo, lakini zote katika hizi ngoma zote mbili ni kwamba Diamond yupo humo ndani. Sasa jambo hili bwana limepelekea moja kwa moja kuwepo na maneno mengi ambayo yameibuka huko mitandaoni, lakini kubwa zaidi ni hili ambalo amekuja kulisema huyu bwana si mwingine bali ni Dudubaya. Amedai kwamba dress code ya Diamond bwana ilikuwa haijakaa sawa. Kitendo cha Diamond kuvaa mawigi ni kitu ambacho yeye Diamond akiwa kama moja kati ya wasanii ambao wako na influence kubwa, watu wengi sana wanamfuatilia, watoto kibao wanamuiga, wanamfuatisha na vitu vingine kama hivyo. Ilikuwa haijakaa sawa yeye Diamond kuvaa wigi, kwani vijana wengine nao pia huko mtaani nao pia wataanza kuiga kuvaa mawigi na kuona kwamba ni kitu ambacho ni sawa kufanya. Kwa hiyo sasa, kwa kifupi ni kwamba Dudubaya bwana amedai kwamba Diamond ni kama vile anachochea mmomonyoko wa maadili kwa ujumla katika jamii ya Tanzania, na pia vile vile akatoa wito kwa sekta maalum kama vile BASATA inatakiwa walifanyie kazi swala hili la wasanii wao kuwa wanavaa mawigi na kuposti au kujionyesha katika mitandao ya kijamii, ukizingatia kwamba wasanii hawa wako na influence kubwa sana katika jamii. So kwa kifupi ni kwamba Dudubaya bwana amekuja kumsema Diamond, amemsema kweli kweli, na of course wadau mbalimbali bwana wameguswa na hilo swala la Dudubaya kumsema vibaya Diamond kuhusiana na swala zima la yeye Diamond kuvaa mawigi katika music video zake hizo mbili ambazo ameonekana ndani ya muda mfupi. Sasa basi hapa kuna bidada hapa ambaye ni maarufu kweli kweli anaitwa Gift, amekuja kumzungumzia Dudubaya, lakini kama ulikuwa labda hujasikia kile ambacho amekizungumza Dudubaya, nataka kwanza ukisikilize kisha nikusikilizishe kile ambacho amekizungumza mwanadada huyu Gift.
Watanzania kumbukeni mwaka 2017 nilimkemea Diamond alipoanza kuwa anavaa vikuku, na nilimkemea kupitia Refresh ya Wasafi TV na akaacha. Nilimuonya nikamwambia, dogo, usilete umagharibi, hii ni Tanzania. Kuvaa vikuku mtoto wa kiume miguu yote miwili maana yake unaliwa. Akaacha. Ikaenda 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 ikaenda. Mkaja mkaona nikataja mashoga, nikataja kwa nguvu za Roho Mtakatifu kama walivyoshuhudia. Likaibuka swala la P Diddy. Na sasa hivi limeibuka swala la kuvaa mawigi watoto wa kiume. Nishawahi kusema watu maarufu wanatumika kwenye kueneza mapenzi ya jinsia moja bila Watanzania kujua, na vijana mnakurupuka kuiga. Leo mnavaa mawigi ya kike, alafu bado Waziri Dorothy Gwajima anajiandaa kutoa tamko kali kwa mashoga wanaovaa nguo za kike wakati wana makende. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, nakusihi tu, hata wasanii ndio chanzo. Kama unavaa vikuku, star mkubwa wa kiume, kama unavaa mawigi mtoto wa kiume alafu ni public figure, hawa mashoga Wakivaa magauni ya kike, madera ya kike, kuna ajabu gani? Kwa hiyo ni lazima watu wote wawe kwenye adhabu inayofanana ili kuiokoa Tanzania kutoka kwenye Sodoma na Gomora, kutoka kwenye Sodoma na Gomora. Kwa hiyo onyo ni kwamba kama huyu anatoa wimbo alafu anaweka challenge ya mawigi, amini we mzazi wa kike una mawigi nyumbani, uko kazini, mtoto wako ataiba wigi na mwingine ataiba wigi la mamake, watakutana, wataanza kufanya challenge, na yeye itapelekea kuna vitoto ambavyo vinajitambua ni vidume, vitamwambia mwanao umependeza sana, na mwanao ataanza kutamani ukeuke. Mwisho wa siku watoto wenzake wanaanza kumpiga miti. Hawa watoto hao msiwachukulie masiara. Umeenda kazini, anachukua wigi lako anaweka kwenye begi, kumbe ameshapanga na wenzake, wakati wa mapumziko shuleni tufanye challenge ya kuvaa mawigi wakati ni watoto wa kiume. So you better watch your back. Kataeni kuiga mambo ya kijinga kwa hawa watu wanaojifanya ni mastaa. Mheshimiwa Waziri, lisimamie hili kwa wasanii wote ambao ni wa kiume wanavaa. Kwenye harusi ya Jux mliona walivaa magauni, mtangazaji wa Safi alivaa gauni na Diamond alivaa kike, mkachukulia poa. Sasa hivi mashoga sasa anavaa kike. Tuiokoe Tanzania, tumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kuifanya Tanzania sio Sodoma na Gomora. This is Mambas 24. We live your life, man.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza Dudubaya, lakini pia sasa mwanadada Gift amekuja kumchamba Dudubaya kwa hiki ambacho amekisema dhidi ya Diamond Platnumz. So hapa nataka umsikilize pia Gift alichokizungumza.
Kupangiana maisha tena. Jamani, mambo kupangiana maisha. Yaani kwanza, yani kabla sijaanza kuongea mimi binafsi, mtu asije akatokea huko kakurupusha na kuambia komwe lake kama mshipa aje anipangie mimi maisha. Ndugu yangu tutagombana. Ndugu yangu tutachambana. Ndugu yangu tutagombana tena pakubwa, kwa sababu maisha yangu ni mambo yangu, ni vitu vangu mwenyewe personal. Nafanya ninachokitaka, nafanya ninachojisikia. Usitoe mbichi wako huko, mchogo wako huko, ukaje ukanipangia maisha. Okay, anyway, anaitwa Dudubaya K Mambas. Kaka, ni sawa ulichokiongea ndani yake kina pointi, siwezi kupinga moja kwa moja, lakini ndani yake pia unatakiwa ufikirie na uangalie. Umesema kwamba Diamond kuna kipindi alikuwa anavaa vikuku kamkemea akaacha. Kwani vikuku alikuwa anavivaa anytime, yani muda wote anavaa vikuku? Si alikuwa anavaa hivyo vikuku labda kipindi labda alikuwa na show, labda not show, sijui alikuwa anaenda anarekodi nyimbo anafanya hivi, si ndio hivyo? Okay, anyway, umesema sasa hivi Diamond anavaa mawigi. Oh, hii tabia kuvaa mawigi sio nzuri, ikiwa yeye sawa anaangaliwa na watu wengi, watoto watamuiga, watoto ndo wanakuza ushoga. Ushoga ni akili ya mtu, sijui mnanielewa. Ni akili tu ya mtu mwenyewe, na vile wengine wana mitihani yao wanakuwaga wanapataga, lakini sio kwamba Diamond kuvaa hilo wigi ataenda kumhamasisha mtoto wa mtu kuwa shoga, sio kweli. Alafu huyo Diamond kuvaa hilo wigi, kwani amelivaa muda wote? Muda wote mlimuona kwamba ana wigi kichwani? Yaani wewe tena umekuwa Zuchu, unajua habari zake mpaka za ndani kwamba Diamond kaenda bafuni yuko na wigi, karudi kakaa kwenye kochi yuko na wigi, karudi kakaa sebuleni anaangalia mpira yuko na wigi, anakula yuko na wigi. Si alivaa wakati wa nyimbo yake, labda wakati anaenda kurekodi nyimbo zake hivi na hivi hivyo, labda kama ni show kama hivi, yani hivyo. Si anavaa kwa nani maalum, si ndio hivyo? Alafu wigi aliovaa yeye ni mfano wa nywele, mfano wa nywele wapi? Hawa wenzetu wa Waarabu sijui ni watu gani gani. Sio na manywele mengi mengi kama hayo. Kwa na wale manywele mengi mengi watoto zetu wakiwa wanaangalia kwenye movie kwenye nini, wanakuwa wanatamani zile nywele. Jibu linakuja hapana, sio kwamba wanatamani. Kwa hiyo huyo mtoto wa mtu atakaenda kusema oh, kavaa vile na mimi nita Jamani, hata msipangiane maisha, watu vichwa vimevurugika. Mtu atakuja kujibu vibaya, mtu akutukane, umuone mtu vibaya. We kaka, mbona unakunywa pombe 24 hours tena pombe kali? Kasha kufuata Diamond kuja kukwambia kwamba oh, acha kunywa pombe. Jamani, kila mtu na maisha yake, msipangiane maisha. Kulipofikia sasa hivi kila mtu kavurugwa kivyake, kila mtu ana staili yake kutafuta hela. Kwa hiyo usimpangie maisha mwenzio from nowhere. Wewe unakunywa mapombe, unafanya hivi, unafanya vile. Jamani, sio kweli bwana. Msipangiane maisha kaka. Hapana, umeenda long, mwache avae wigi, avae nini, avae anavyotaka. Hiyo ni sehemu, ni moja ya sehemu yake ya kazi. Ni moja, kila mtu anajua sehemu yake kupatia riziki. Nikifanya hivi wateja wangu watapenda, watavutiwa na mimi, watafanya hivi. Kwa hiyo kwani
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, unalizungumziaje swala hili? Lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.